Fagio, tuombee ukafungie mapepo wakasikia. Haleluya. Mtu aliyekomaa utamwambia kwamba lete chumvi hii itafukuza majini. Chumvi haifukuze majini, fagio haifukuze mapepo, haifukuze majini. Majini ni roho, shetani ni roho. Kwa hivyo inapigwa peke yake na jina la Yesu Kristo na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu wengine wanafanya watumwa. Lita kama ulikuwa naona mahali watu waenda mitungi ya lita 10, kila mtu ako na mtungi wa lita 10. Hapa tungekuwa kule chini nje kote ni mitungi ya maji imejaa pale, ya kwamba maji nisipoyaombea mimi kuhani, yani kama hawezi kuishi. Na ni kama sasa uganga na ni kama irizi ingine ile, maana hata ukienda kuoga kamaji kadogo ama dramu lile dramu unakuja na kale maji, maji yako karibu, mtumie vizuri wa maji yako karibu kuisha. Sasa wanaenda kuweka mtungi yote kama ni madramu wa chui chui chui, ndio sasa mkila haya. Ukitaka kutoka asubuhi ile maji unafanya hivi, unaondoa visirani. Hiyo ni irizi yako ingine hiyo umetafuta. Changa wa kiroho. Ndio sababu neno la Mungu linasema tunaangamia, tunateseka. Ndio sababu wanao hawa jamaa anasema kwamba wajinga ndio waliuawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu tunaenda huko kwa vibabu, unadanganywa, masinzi, kucha ya kuku. Wewe umepeleka kuku mzima, unakatiwa ukucha wa kuku. Ukucha wa kuku ndio unayefungiwa. Wewe unakuwa mtumwa na ukucha wa kuku, hauwezi, unafungwa na kamba. Yaani ukiusahau hata ni basi unaona kana kwamba sijui nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utatoka uende upande matatu na urudi, nimesahau irizi yangu iko kwa pochi yangu. Ofisini leo hakutakalika maana sina hiyo.